Mmoja amenikumbuka akasema, ni yupi mama yule? Ni wewe ambayo ulitoa kero pale, tulikuwa siku hiyo nini tunafanya mkutano pale Bukundi. Ni wewe ulikuwepo eh? Na mimi nikachangisha uniform, tulipata wanafunzi 30 na ngapi pale? 30 na kitu. 39. Nilikuwa na wewe pia mwenyekiti. Tulichangisha watoto 39 walikuwa hawajafika na tukatoa hela zetu tukawapa ili wapate uniform. Sasa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi naomba majawabu hapa na kutaka utoe majibu, kwa nini wale watoto mpaka leo hawajarudi na zile hela zangu? Maana yake mimi nilivyo hapa ile wakaonekana wapendeze huko waende wakaolewe. Au ikawaje? Sasa mimi sikuja kuwanunulia uniform wakaolewe, nikuja kununua uniform waende madarasani. Wanafunzi 39, si ndio jamani? Tulichangishana wote, maana yake sio wakaolewe ili warudi wapi? Madarasani. Haya, karibu ujibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa, ni kweli kuna utoro kwa wanafunzi katika shule ya sekondari ya Bukundi, lakini swala la utoro ni jitihada za serikali, bado tunaendelea kuwatafuta na kufanya jitihada za kuwarudisha mashuleni. Moja ya jitihada ni hizo ambazo umesikia hapa kwamba watendaji, afisa elimu kata pamoja na mheshimiwa diwani kushiriki katika kuwatafuta majumbani na kuwarudisha. Tunaelewa kwamba wako kwenye mazingira magumu na ni mbali na shule, na ndio maana mpango ule wa TASAF tukajenga sekondari na ni bweni ili kuwapunguzia adha hao wanafunzi wao wanakaa karibu. Kwa hiyo bado ule utambuzi wa jamii kwa ujumla kuhusiana na masuala ya elimu upo chini. Tunaendelea sisi kutoa elimu na kuhamasisha wazazi wawache watoto wasome. Sio tatizo la kuisha mara moja, lakini tunaweka jitihada kubwa kuhakikisha watoto wote ambao wametoka shuleni tunawarudisha shuleni.
Mimi nakuagiza mkuu wa wilaya, mimi nataka tumhakikishie mwenyekiti hapa, wale watoto tuliowanunulia uniformu, mimi ninakupa wiki moja, wale watoto wote warudi shuleni na uniformu zangu ambazo niliwapa.
Nimepokea Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nitalifanyia kazi.
OCD uko wapi? OCD? Muite OCD. Mwenyekiti anataka majawabu, hataki majibu hapa. Sasa tunawanunulia uniformu watoto. Diwani na wewe tulikuwepo na wewe ukachangia. Naam?
Nilikuwepo.
Sasa wale watoto tumewapa uniform, alafu wale watoto wote wamekwenda wasikoeleweka.
Wameenda kuolewa.
Wameenda kuolewa. Naam, OCD njoo hapa.
Naam.
Kuna watoto hapa, mimi na mheshimiwa mkuu wa wilaya pamoja na diwani yule, kwa maelekezo ya mwenyekiti wetu wa chama kusema watoto wote wanaotakiwa kwenda shuleni tuwapeleke shule, ni agizo la chama.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio. Sawa sawa. Sawa sawa. Ni sahihi kabisa.
Na mimi nikalichukua hilo agizo.
Ni sahihi.
Nilivyokuja huku tukawanunulia, nikafanya mchango wa uniform, tukapata watoto 39.
Ni sawa sawa. Ni sahihi, nakumbuka.
Wale unakumbuka na wewe ulikuwepo?
Nakumbuka.
Unakuwepo eh? Sasa wale watoto 39 diwani ananiambia hawapo tena shule kwa zile uniform tulizonunua mimi na wewe na mkuu wa wilaya hapa, wameenda kuolewa, ndio nguo sare za harusi zao. Kwa hiyo mimi ninakuagiza ndani ya wiki moja wale watoto wote uwakamate huko waliko na wazazi wao warudi shule.
Ni sawa sawa.
Warudi shule.
Warudi shule.
Mwenyekiti anataka majawabu. Mheshimiwa Rais amejenga, amepeleka pale milioni ngapi zile Bukundi?
Milioni 128.
Milioni 128 kwa ajili ya kujenga. Tumejenga na ni mzuri sana pale, bweni zuri la kisasa. Tena bweni lile linaweza kuwa ni bweni bora kuliko mabweni yote katika mkoa wangu wa Simiyu. Lakini leo hii tunapeleka watoto, alafu wale watoto hawaendi shule, wanarudi tena majumbani kwenda kuolewa. Kwa hiyo mkuu wa polisi wilaya, ninakuagiza ndani ya wiki moja wale watoto ambao mimi nimewanunulia uniformu 39 kushirikiana na Chama cha Mapinduzi tuwarudishe shuleni na wazazi wao wote wakamate, na taarifa hiyo niipate.
Ni sawa sawa. Ni sawa sawa. Nitawakamata.
Mheshimiwa Mwenyekiti, hayo majawabu kuhusu shule, kwa sababu na wewe mkali sana kuhusu watoto ambao hawaendi shule.
Utafuatilia hayo.
Utafasiri wao wakina mama mmoja wapo na watoto.